Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Shalom Same TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika chaneli yetu nzuri ya Shalom Same TV. Siku ya leo ni siku nzuri kabisa ambayo tumepata neema ya kuwepo tena katika ibada ya siku ya leo. Na kabla hatujaanza somo la siku ya leo, tukawasikilize kwanza baadhi ya waumini wa kanisa la TAG Shalom Christian Center wakielezea ni kwa jinsi gani wamejiandaa kusikiliza na kupokea somo la siku ya leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu atakayeenda kufundisha.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Martha Kusare, ninaabudu kanisa la Shalom Christian Center. Siku ya leo nimejiandaa kwa ibada maalum. Huwa tunakuwa na ibada maalum kwa ajili ya kutamka au kuweka matamko mbele za Mungu kwa mwaka mzima, kumwambia Mungu yale ambayo tunataka atutendee kwa mwaka mzima. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kabisa kimwili na kiroho. Ninaamini yale mambo ambayo nitatamka mbele za Mungu, Mungu ataenda kufanya, kwa sababu Mungu wetu anafanya mambo makuu.
Kwa majina anaitwa Lucy Baltazari Tarimo, nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nimejiandaa vizuri kwa habari ya kupokea somo la leo. Maandalizi ya kwanza niliyoyafanya ni kuandaa moyo wangu kibinafsi, kwamba nimemwomba Mungu kwamba aweze kukutana na mimi kwa namna ya kipekee. Na nimewahi kwenye ibada, pia kwenye kipindi cha maombi pia kuandaa ibada yangu kibinafsi, ili kwamba pale ambapo Mungu anasema na mimi, masikio yangu ya ndani yawe wazi na macho yangu ya kiroho yaweze kuona lile kusudi na lile ambalo Mungu amekusudia kusema na mimi siku ya leo.
Na baada ya kuwasikiliza basi nichukue nafasi hii kukaribisha wewe mdau wetu wa chaneli hii nzuri ya Shalom Same TV kujifunza somo la siku ya leo kwa undani zaidi. Karibu sana na Mungu akupe wepesi wa kuelewa kile kinachofundishwa kwa siku ya leo.
Bwana apewe sifa. Amen. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Amen. Twende kwenye neno ambalo linatuweka wakfu siku ya leo. Na ujumbe wetu wa leo, kujiweka wakfu mwaka 2025. Sasa katika kujiweka wakfu huku tutaangalia zaidi kwenye kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Na kabla sijasoma kitabu cha Zaburi, nitakupa utangulizi kuhusu hiki kitabu cha Zaburi. Naamini kila mwenye Biblia anacho hicho kitabu ndani ya Biblia yake. Kitabu kinaitwa Zaburi. Hiki kitabu ni kitabu cha pekee sana katika vitabu vilivyoko kwenye Biblia. Ni kitabu cha pekee sana. Kitabu hiki kina sura nyingi kuliko vitabu vingine vyote. Sijui kama umeshagundua. Kina sura 150. Ni kirefu kuliko vyote ambavyo viko kwenye Biblia. Na ukikiangalia hiki kitabu kina muundo wake tofauti na vitabu vingine kabisa. Kimeandikwa katika mtindo wa mashairi, mtindo wa nyimbo. Na hiki kitabu kimeandikwa na waandishi wengi ukilinganisha na vitabu vingine. Hakikuandikwa na mwandishi mmoja. Kimeandikwa na waandishi tofauti tofauti. Na kila mmoja aliandika kwa wakati wake. Halafu baadaye vile vitabu vyao vikakusanywa kwa pamoja, ndio kikatoka kitabu hiki kinachoitwa Zaburi. Mmoja kati ya waandishi ambao waliandika zaidi ya nusu ya hicho kitabu ni Mfalme Daudi. Mfalme Daudi ndiye aliandika zaidi ya nusu ya kitabu cha Zaburi. Na kulikuwa na waandishi wengine ambao waliandika wakiwepo wana wa Asafu. Na mnafahamu wana wa Asafu walikuwa ni watu wanaotoka kwenye kabila la Lawi ambao wengi wao walikuwa ni makuhani. Kwa hiyo hawa pia waliandika, lakini kuna watu wengine waliandika pia. Kulikuwepo na Hemani, kulikuwepo na Ethani, na wote waliandika, lakini kulikuwepo na Mfalme Suleiman. Sasa nimesema kitabu cha Zaburi hakikuandikwa kipindi kimoja, kiliandikwa na waandishi tofauti tofauti, ila kikaja kikawekwa pamoja. Kwa hiyo hata Mfalme Suleiman ana Zaburi ambayo pia ameiandika. Lakini ukiachilia mbali huyo Musa anayo Zaburi moja ambayo iko kwenye kitabu cha Zaburi. Na hiyo nikutajie tu, Zaburi ya 90 imeandikwa na Musa kwenye kitabu. Kwa hiyo tunaona kuna waandishi tofauti tofauti. Daudi, tunaona wana wa Asafu, tunamwona Ethan pale, tunamwona Mfalme Suleiman, tunamwona Heman, Hao wote hao. Hiki kitabu ni cha tofauti sana, na kama unataka kujua, angalia Bwana Yesu kwenye wakati akiwa hapa duniani, mara nyingi sana alikuwa anakitaja, na mara nyingi alipokuwa anakitaja, anakitaja kama vile kuna maandiko yanatimizwa kwake. Anasema kama ilivyoandikwa, lakini anataja andiko la Zaburi. Kwa hiyo kuna maandiko ambayo yako kwenye kitabu cha Zaburi yalikuwa yanamzungumza Yesu, japokuwa yalikuwa yameandikwa na watu. Na ndio maana Biblia tunasema Biblia, walioandika Biblia walipata uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa wanaandika vitu ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anavileta kwao. Na ndio maana Biblia inasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno la Mungu halijafa, liko hai. Ndio maana unaona Yesu alilitumia kwa sababu ya uhai wake, kwa sababu ya nguvu yake. Watu wengi ambao hawajui kuomba watumie Zaburi. Zaburi ina nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Bwana Yesu alikuwa anaitumia. Sasa Zaburi ilikuwa inatumikaje zamani? Zaburi kwenye Agano la Kale watu walikuwa wanatumia Zaburi kwa ajili ya kuimba. Kwa hiyo walikuwa wanaweza wakaimba Zaburi. Maana yake ni kama mashairi lakini yaliyo na upako wa nguvu za Mungu. Na walikuwa wanayatumia pia kwenye vita. Yaani wakienda kupigana vita, mara nyingi Waisraeli walikuwa wakiwa vitani wanaimba. Na hata mpaka leo, unajua hivi vita vinavyoendelea sasa hivi, wewe uangalie wanajeshi wa Israeli, huwa kabla hawajaenda wanaimbaga, wanaimba kabisa. Na wanaimba na kusoma maandiko haya haya yaliyoko kwenye Torati, haya haya yaliyoko kwenye Kumbukumbu la Torati, wanayasoma, wanaimba na wanaimba nyimbo ambazo ziliimbwa na baba zao. Halafu baada ya hapo wanafanya maombi, wanakwenda vitani. Na hawa sasa walikuwa wanaimba Zaburi. Wakifika kwenye uwanja wa vita, kabla hawajaanza vita, wanaimba Zaburi. Kwa nini walikuwa wanaimba Zaburi? Zina upako. Amina. Kwa hiyo walikuwa wanaimba alafu wanaenda vitani. Lakini walikuwa wanatumia Zaburi pia kama maombi. Kwa hiyo kuna kipindi walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kuhamasisha watu, kuwatia moyo kwenye vita, lakini kuna wakati walikuwa wanazifanya kama sala. Mtu anaitumia kabisa Zaburi kama sala, kwa sababu kweli kuna Zaburi ukizisoma ni sala kabisa. Sio kama mnasomaga sasa, ndio tatizo. Lakini kuna Zaburi ukizisoma ni sala kabisa. Lakini walikuwa wanazitumia kwenye maombolezo, mahali ambapo watu wana masikitiko, walikuwa wanasoma Zaburi. Na walikuwa wanasoma Zaburi na kuimba Zaburi ili kuwatia moyo walio na masikitiko. Na ukweli ukija kwenye kitabu cha Zaburi unakuta kuna baadhi ya Zaburi ukizisoma ni za kutia moyo mahali ambapo mtu amevunjika moyo. Lakini Zaburi zilikuwa zinatumika kwa ajili ya unabii. Ni kama vile zilikuwa zinatabiri mambo ya baadaye. Na kwa sababu hiyo hiki kitabu kikawa kina vitu vingi sana ambavyo viko vina uhai unaoendelea mpaka leo. Leo hii unaweza ukasoma Zaburi na ikawa kama sala kabisa. Na kama unataka kujua upako wa Zaburi, hebu jiweke ratiba ya kusoma Zaburi kila siku. Mimi nawaambiaga watu ambao wanapita kwenye mateso, wanaopita kwenye changamoto za maisha mbalimbali yakiwepo magonjwa na mateso mengine, kusoma kila siku kitabu cha Zaburi. Kuna mahali utafika utaona kama Mungu anasema na wewe kabisa. Na labda niseme ka kitu fulani hapo. Kwa nini Zaburi zimeonekana kuwa na upako mwingi? Daudi Mungu alikuwa anamtumia wakati mwingine alipokuwa anaomba maombi ya kawaida. Alipokuwa anaomba maombi ya kawaida, labda yuko kwenye mateso au yuko kwenye vita, maana Daudi ni mtu aliyepigana vita vingi. Alipokuwa kwenye vita au kwenye mateso fulani, anapoanza kumwita Mungu, anapoanza kuomba, Roho Mtakatifu alikuwa anaingilia ule usemi wake, alikuwa anaingilia yale maneno yake. Kwa hiyo yale maneno yanakuwa si tu kwamba Daudi anaomba, bali yanakuwa ni Roho wa Mungu anasema. Kwa hiyo Daudi alikuwa saa nyingine anafika mahali anaomba, anaomba, alafu anashukiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaanza kuzungumza vitu mpaka vingine ni vya Bwana Yesu miaka mingi mbele. Miaka mingi mbele. Na Yesu alipokuja anasema kama ilivyoandikwa. Anazungumza maandiko yanayotimia ambayo yalinenwa na Daudi huku miaka ya nyuma sana. Daudi alikuwa kwenye maombi, lakini Yesu anakuja kuchukua yale maombi, anasema andiko hili limetimia kwangu leo. Kwa nini? Haikuwa tu Daudi anaomba, bali ilikuwa ni Roho Mtakatifu ameshuka, alafu akawa anatoa unabii, anatabiri juu ya mambo yanayokuja mbele. Sasa kwa nini basi leo tunasema tutakitumia kitabu cha Zaburi Kwa ajili ya kujiweka wakfu. Tunakitumia kitabu cha Zaburi kwa sababu ya mtu mmoja anayeitwa Daudi, anatuonyesha kitu cha ajabu sana kwenye kitabu cha Zaburi. Mtu huyu anayeitwa Daudi ana historia tofauti sana na wafalme wengine wote wa Israeli. Daudi ni wa tofauti kabisa. Na Daudi ni wa tofauti kuanzia alipozaliwa mpaka alipokuja kuwa mfalme na mpaka kifo chake. Tofauti kabisa. Huyu mtu tofauti yake ilianza na jinsi ambavyo alikuwa anampenda Mungu. Daudi tofauti na wafalme wengine, Daudi alikuwa anampenda Mungu toka akiwa mtoto. Na kwa sababu hiyo Mungu alitembea naye toka utoto wake. Kakiwa bado kavulana kabisa, kaliweza kushindana na simba na kakamuua kwa nguvu za Mungu. Kakiwa bado kadogo, kaliweza kupigana na dubu kakiwa kanachunga na kakamchana vipande vipande. Lakini kakiwa bado ni kakijana kadogo, kaliweza kupigana na Goliath ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Israeli, na sio adui tu, mtu wa kutisha mbele ya jeshi la Israeli. Jeshi lote limeogopa. Mtu huyu akawa anatukana wanajeshi wote wa Israeli, lakini kakatokea kaka Daudi, kakapigana na Goliath na kakamshinda. Kadaudi haka ndiko kalikoweza kupigana na mfalme Sauli. Kalipambana na mfalme Sauli mpaka kakamshinda. Lakini mimi nilikuwa najiuliza, Daudi alikuwa na siri gani? Mbona ni mshindi, ni mshindi tu, hata pamoja na udhaifu wake. Kuna kipindi kabisa Daudi akaanguka kabisa dhambini, lakini baada ya ile dhambi anaibuka tena Daudi mwenye nguvu vile vile. Unajiuliza, huyu mtu mpaka anaanguko tena la aibu, lakini bado na Mungu anasema hakuna mtu anaupendeza moyo wangu kama Daudi. Ana siri gani? Ndio hapo tunapotumia kitabu hiki, kwa sababu kuna siri kubwa ambazo ziko ndani kutoka kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wanapomsoma Daudi, wanamsoma Daudi kama mtu wa Mungu tu. Lakini kumbuka Daudi hakuwa mtu wa Mungu tu kwa maana ya kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu tu. Daudi alikuwa mfalme wa nchi. Si kama mnanielewa? Ni kama alikuwa rais wa taifa la Israeli. Rais kabisa, kwa sababu yeye alikuwa anaongoza nchi kama mwanasiasa. Kwa sababu ni rais wa nchi, maana yake anaongoza wote wenye dini na wasiokuwa na dini. Lakini wakati huo huo alikuwa anamcha Mungu kama mtu ambaye ni mcha Mungu kabisa, hata asiyekuwa na siasa. Wakati alikuwa anatumia mikuki na ngao. Daudi alikuwa anakwenda na alikuwa na mkuki wake, na alikuwa anatoka kabisa kwenda vitani kupigana na Waisraeli, na waadui wa Waisraeli wakubwa walikuwa ni Wafilisti. Ndio walikuwa maadui wakubwa wa Waisraeli. Na Wafilisti walikuwa wanajua kabisa kwamba Daudi akiwa vitani hapo hapata kalika. Walikuwa wanamjua yule mzee kwamba ni hodari, ni shujaa. Na akiwa vitani Daudi, hiyo vita sio ya kawaida. Ndio maana kipindi fulani wakati Daudi akiwa amezeeka, alipoenda vitani akiwa mzee, akakutana na mtu mmoja alikuwa na mkuki mkubwa kuliko wa kwake, na alikuwa na nguvu nyingi kuliko za kwake. Akataka kumuua Daudi. Majemedari waliokuwa wanamzunguka wakamtetea, wakamuokoa kwenye kifo. Halafu baadaye wakagundua huyu mzee sasa hivi uwezo wa kupigana umefanyaje? Umepungua. Kwa sababu isingekuwa rahisi kuzingirwa na maadui mpaka iwe kitisho cha kifo. Kwa Daudi haijawahi kutokea. Kwa hiyo wakagundua huyu mzee sasa hivi nguvu zake zimepungua. Kwa hiyo walipotoka vitani baada ya ushindi, walienda wakakaa na Daudi. Wakamwambia Daudi, sikiliza. Sasa hivi uwezo wako wa kupigana tunauona si kama ule wa kwanza. Lakini tunajua wewe bado ni shujaa. Na maadui zetu wanajua kwamba Daudi bado yupo, hajafa. Kitendo cha maadui zetu kujua kwamba Daudi anaishi kinafanya maadui waiogope Israeli tu, hata kama wewe ni dhaifu. Kwa hiyo baba, tunakuomba hivi, usiende vitani tena, we kaa nyumbani, lakini maadui wajue tu kwamba Daudi bado yupo anaishi. Wakijua tu hilo inatosha kuwaogopesha na hawatathubutu kutuonea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi akawa anakaa nyumbani, haendi vitani, lakini maadui wakiuliza, wanauliza vipi, mzee yupo? Wanaambiwa mzee yupo. Kwa hiyo kama yupo, huwezi kuingia kwenye vita vya Israeli hivi, maana mzee bado yupo. Lakini mzee mwenyewe alikuwa ameshachoka, hana nguvu, ila jina lake linaendelea kuzungumza hata kwa maadui zake. Bwana asifiwe. Nasema jina lako likazungumze hata kwa maadui zako, wakisikia upo Waogope katika jina la Yesu. Sema, maadui zangu wasikiapo jina langu wayeyuke, waogope katika jina la Yesu. Hiyo inawezekana, haleluya. Lakini inawezekanaje? Pale ambapo unaingia vitani, unapigana na maadui zako, unawashinda mmoja baada ya wengine, unajenga na kuinua jina lako kwenye ulimwengu wa roho. Inafika mahali ambapo adui zako wakisikia jina lako limetajwa, wanatikisika, wanaogopa, wanasema bado yuko hai, bado anaishi, bado yupo huyu mtu, hatuwezi kuingia kwenye himaya yake. Haleluya! Lazima utikise. Hebu sema, mwaka huu nitatikisa. Bwana asifiwe. Lazima tufanye jambo la tofauti ambalo ulimwengu wa roho ukisikia jina lako waogope, hata kama umejichokea, lakini wao wajue ni yule yule. Haleluya, wajue ni yule yule. Na hilo jambo lazima ulifanye mwaka huu. Tumesema mwaka huu ni wa kushinda maadui zetu kila upande, si ndio? Pande zote, lakini hatutashinda. Lazima ufanye jambo moja kubwa la kutikisa ulimwengu wa roho. Amina. Ukibaki ni wewe wa mwaka jana, wanakujua, si wanakujua? Wanajua wewe ni dhaifu kwenye maombi, wanajua wewe haufungaji, unakula mwaka mzima, wanajua ukilala ni mpaka asubuhi toboe, wanajua hausomi neno lolote la Mungu, wanajua kwenye ibada ni za kusuasua, wanakujua, wanakufahamu vizuri tu maadui zako. Mashetani wanajua kila kitu. Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho huwezi kujificha kufanya kitu, kwa sababu Biblia inasema tunazungukwa na wingu la mashahidi wengi. Unajua mashahidi wasema wako wapi wakati mimi niko peke yangu? Wapo. Wapo. Sasa hao lazima wafanyie jambo linaloandika historia kwenye ulimwengu wa roho kwamba wewe si wa kawaida. Ukiingia vitani si wa kawaida, ukiingia kwenye maombi si wa kawaida, ukija kwenye ibada si wa kawaida, ukianza kusoma neno si wa kawaida, ukianza kufunga si wa kawaida. Lazima wakujue na wajue kwamba huyu mtu akiwa kazini yuko kazini, akiwa kwenye maombi yuko kwenye maombi, akiwa kwenye kumtafuta Mungu amemaanisha, akiamua kutushambulia hana mchezo, na akiamua kujaa roho wa Bwana anajaa kweli. Wakishajua unaandika, unaweka alama kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo adui zako hawezi kuja kwako ovyo ovyo. Wakitaka kuja lazima wajipange, waseme tunakwenda kwa nani? Tunakwenda kwa fulani. Kwake lazima tujipange vizuri, maana ni hatari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa ni hatari. Ndio maana kuna mfalme mmoja, mfalme wa Akishi, aliposikia Daudi yuko mahali fulani, akasema natamani kumuona Daudi. Wakamwambia kwa nini? Akasema mtu aliyepigana na simba akamshinda, aliyepigana na dubu akamshinda, aliyepigana na Goliathi akamshinda, aliyepigana na Sauli akamshinda, natamani hata kumuona sura. Wakaenda wakamkamata. Kipindi hicho anamkamata Daudi kadhaifu tena, kalikuwa kanajificha ficha, wakashika wakapeleka kwa yule mfalme. Na Daudi hakana jeshi, hakana upanga, hakana nini. Kalipofikishwa kwa yule mfalme, kakajua hapo mfalme atanichinja kama kuku, maana leo sijajipanga kwa vita kabisa. Lakini yule mfalme anakaangalia sasa, haka ndio kamepigana. Sasa alipofika pale mbele ya mfalme, maandiko anasema Daudi alipoona hana chochote, akatumia mbinu ya ziada. Ndio maana Daudi alikuwa na akili, akajifanya zezeta, akaanza kutoa ute na kama vile chizi. Yule mfalme akasema huyu ndio Daudi. Akaambiwa ndio Daudi. Ndio akazidi kabisa kunyong'onyea kama vile amekuwa cha tahira kabisa, tahira tahira. Mfalme akamwangalia akasema, mnaniletea chizi hapa. Mimi nimewaambia mkaniletee Daudi, mnaniletea kichaa. Mnaniletea mtu ambaye ameparalyze. Toa takataka hapa. Wakamtoa mkiki mkiki, anajifanya amechizika. Lakini kumbe ilikuwa ni mbinu bado. Yaani huyu mtu alikuwa na akili kwenye mazingira yote. Haleluya. Mwaka huu lazima uwe na akili kwenye mazingira yote. Haleluya. Kuna mahali utaongea, kuna mahali utanyamaza. Kuna mahali lazima useme, usiposema watakunyang'anya, watakuonea. Lakini kuna mahali ukisema utaharibu kabisa, afadhali unyamaze. Kuna mahali mdomo wako utanena kama yule mama alikuwa anaitwa Hana. Watu watasema wewe ni chizi, kumbe kuna mtoto anakuja mbele anaitwa Samueli, mtoto wa baraka. Haleluya. Kwa hiyo lazima utumie wakati wako vizuri. Kuna wakati utafanya kazi, maana usipofanya kazi adui atakushambulia kwenye eneo la kazi. Kuna mahali itabidi uongeze bidii, mahali fulani lazima uongeze bidii. Kuna mahali itabidi uongeze elimu yako. Naposema elimu yako, sikwambii nenda chuo kikuu, sikwambii nenda sijui nenda wewe kaseme kwenye chuo sijui cha wapi. Ongeza elimu, kile ulichonacho kiongezee. Kama unajua kupika vitumbua, pika vitumbua vya kisasa, viboreshe zaidi, viwe bora zaidi. Usipike mavitumbua tu ya hovyo hovyo.
Nenda kasome elimu ya kupika vitumbua safi. Kama unapika wali, pika wali mzuri mtamu. Lazima ufanye tofauti. Ujue mbinu gani niitumie hapa kwenye mwaka huu. Je, ni nini kikitumia hapa kitafaa? Ni kunyamaza, ni kusema? Nini kitumia hapa? Ni maombi. Kuna mahali ukiomba hupati majibu, kwa sababu sio pa kuomba.
Amen. Amen.
Kuna mahali hata ukifunga jibu haliji, kwa sababu sio pa kufunga. Kuna mahali ukikemea wala hamna majibu, kwa sababu sio pa kukemea.
Amen.
Sisi tunasema jina la Yesu lina nguvu sana, lakini huwezi kulitumia kila mahali.
Amen.
Mahali ambapo wenzako wanaenda kupanda, useme kwa jina la Yesu na amuru mbegu zishuke mbinguni, ziingie kwenye hilo shamba, zipandwe, ziote kwa jina la Yesu. Wewe unafunga tu hapo ndani. No, tunakwenda tunalima, tunapanda, tunapalilia. Kipindi cha mvua tunavuna na wengine. Lazima kila mahali. Kama adui alikuwa anakuja kwa njia ya uchumi, tutengeneze namna ya kumpiga kwenye huo uchumi. Kama alikuwa anakuja kwenye mawazo, tunawaza vitu vya ovyo ovyo, tunabadilisha mtazamo wetu wa kuwaza, tunawaza vitu vya maana, vitu vikubwa. Haleluya. Usiwaze waze kama wapagani, wewe sio mpagani. Wapagani wanawaza vitu vidogo vidogo, waza vitu vikubwa, vitu vya maana. Vipange vizuri, viratibu vizuri, viombee vizuri, utatoka mtu bora sana hapa duniani. Mashetani wakikuona wanasema huyu hatumwezi. Amina. Kama ni biashara yako ipange vizuri. Haleluya. Daudi huyu inayesema alikuwa ni mjanja, ni shujaa kwenye kila eneo. Sasa mimi nilikuwa namwangalia Daudi kwenye vita, namkuta kwenye vita anapambana. Na Daudi alikuwa ni mjanja hata wa kuchagua marafiki. Rafiki wa Daudi walikuwa lazima uwe hodari, lazima uwe shujaa. Daudi alikuwa achukui mtu zezeta, japokuwa siku alijifanya zezeta. Maana uzezeta kumbe kuna mahali unafaa. Lakini Daudi ndio maana alikuwa anaitwa mashujaa wa Daudi. Alikuwa anachagua watu wenye akili, watu wenye ufahamu, watu wanaojua kupigana vita. Mwaka huu pia usikubali kuwa na marafiki wanaokudhoofisha nguvu. Usikubali kuwa na marafiki wanaokurudisha nyuma. Chagua rafiki, mtu ambaye unajua huyu nikiwa naye nitashinda vita, huyu nikimfuata nitashinda vita, lakini huyu hapana. Na usimwambie kwamba hapana, wewe mwenyewe tu uwe na akili. Nitamchagua rafiki shujaa, rafiki anayejua kuingia kwenye ulimwengu wa roho, rafiki anayejua kuwapiga maadui, rafiki anayejua kuwagaragaza rohoni, anayemjua Mungu vizuri. Ukienda na huyo unafanikiwa. Unajua, sikiliza, Biblia inasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kuna ndege ambao wanafanana wanaitwa kuku, wao hawawezi hata kuruka, wao ni kutembea chini. Lakini kuna ndege wanaofanana wanaitwa tai, wao wanaruka anga za juu kuliko ndege wote. Tamani kuwa juu, juu sana, juu katika ulimwengu wa roho, juu katika viwango vya ubora, juu katika maombi, juu katika sifa zote. Mwaka huu uwe juu kwa jina la Yesu. Sema mwaka huu nitakuwa juu kwa jina la Yesu. Sasa unajua unaposema hivyo lazima ufanye. Kusema ni kitu kimoja, kutenda ni kitu kingine. Kwa hiyo lazima akili yako iambie sasa mimi nabadilika.
Amen.
Amina. Mimi nabadilika. Naondoa ile mindset ya zamani na navaa nyingine mpya ya mwaka huu. Mwaka huu sitaki kuwa choka mbaya. Unajua kuna choka mbaya? Umejichokea kwenye kila kitu. Unakataa, unasema hapana. Mwaka huu nimetaka niwe juu, na Mungu atakuinua sawa sawa na unavyowaza. Utakuwa juu na hautakuwa chini katika jina la Yesu. Maandiko yanasema Mungu wetu humuinua mtu kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Haya maneno ya Mungu yana nguvu, tatizo tu hatuyakiri. Na utayakiri saa ngapi? Husomi. Siri iliyofichika kwenye maandiko ni kubwa, inahitaji uwe unasoma na unalikiri andiko, unasoma na unalikiri andiko. Unafikiri kwa nini Yoshua aliambiwa kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako mchana na usiku? Tena Yoshua anaambiwa hivyo wakati anaenda wapi? Vitani kupigana. Kwani kupigana vita kuna uhusiano gani na kusoma maandiko? Yaani mimi naenda vitani kwenda kupigana na maadui, alafu naambiwa hiki kitabu kisitoke kinywani mwako usiku na mchana. Nini Mungu alikuwa anamwambia kisitoke kinywani mwako? Maana yake lazima utatembea ukiyatamka maandiko yake. Utasema uhai wake ili utokee. Utatamka vitu Mungu alivyoahidi ili vitokee. Maana yake usiku na mchana utakuwa unalitamka hilo neno. Ukilala unalitamka hilo neno. Ukitembea unalitamka hilo neno. Ukiwa kwenye vita unalitamka hilo neno. Tembea na neno la Bwana mwaka huu. Tembea na neno la Bwana ukitamkia shida ulizonazo, ukitamkia vitu ambavyo ni vita kwako, ukitamkia mateso ambayo yako kwako. Kila siku yatamkie. Yatolee unabii kwa jina la Yesu. Unaliambia hilo tatizo, sikia sauti ya Bwana. Imeandikwa. Yesu alipokutana na shetani Ilikuwa ni ubabe wa maandiko kwa maandiko. Shetani anasema imeandikwa, Yesu anamwambia imeandikwa. Shetani anamwambia imeandikwa, Yesu anamwambia imeandikwa. Biblia inasema akamshinda shetani. Haleluya. Lazima uwe sawa mwaka huu kwenye kila eneo. Eneo la maombi uwe sawa sawa. Eneo la neno uwe sawa sawa, ili usinyang'anywe kile ambacho ni ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Amina. Na lazima uwe sawa kila mahali. Ukiona roho fulani inakushika mwaka jana, ikatae. Ulikuwa umeanguka dhambini mwaka jana, uambie mwili wako na nafsi yako kwamba mwaka huu ni mwaka mpya, ya kale yamepita na sasa ni mapya. Huu ni mwaka 2025. Shetani, nimekuacha 2024 na mambo yako na kazi zako na mabifungo yako na uchafu wako, lakini mwaka huu ni mwaka mpya kwangu. Natangaza mwaka wa Bwana kwangu uliokubalika katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa tumwangalie Daudi kwenye maandiko machache wakati na kwenda kumalizia ujumbe. Tumwangalie tu Daudi anapoandika kwenye Zaburi ya 20 mstari wa 7 hadi wa 8. Kwa nini tunasoma hiyo? Tunasoma hiyo kwa sababu Daudi tunamuona anapigana vita, anashinda, anashinda, anashinda. Ukimwona Daudi anapigana vita, anashinda, nasikia watumishi wa Bwana.
Amen.
Ukimwona Daudi vitani anapigana vita, anashinda, hakuanzia pale kwenye uwanja wa vita. Watu wengi walikuwa wanamwangalia Daudi kwa sura ya kupigana, wanasema Daudi ni shujaa, Daudi ni shujaa. Lakini Daudi kwenye uwanja wa vita kweli anaonyesha performance ya hali ya juu, lakini haianzii pale kwenye uwanja wa vita. Daudi alikuwa ni mtu muombaji kupita maelezo. Alikuwa ni mtoaji kuliko maelezo. Daudi alikuwa ni mtoa sadaka sana. Kwa hiyo kuna mahali Daudi alikuwa anajua kabisa vita hii haipigani kwa maombi makavu, hapa panahitaji sadaka. Na ndio wale wachungu wa sadaka, kuna vita vingine hamtavishinda kabisa. Wale ambao ni wagumu wagumu, utakemea na haitafanya kazi, nakwambia. Panahitaji sadaka. Soma kwenye kitabu cha Waamuzi utaona wana wa Benjamin. Wana wa Benjamin walipigana vita mara ya kwanza wakashindwa. Walikuwa wamefunga na kuomba. Wakapigana maadui zao mara ya kwanza wakashindwa. Wakapigana mara ya pili wakashindwa. Mara ya tatu wakafanya maombi ya kufunga, lakini Biblia inasema wakatoa na sadaka. Walipotoa na sadaka walishinda ile vita ya mwisho. Lakini pia Daudi huyu huyu kuna kipindi fulani ilitokea tauni ikawa inaua watu. Biblia inasema malaika wa tauni alishuka akawa anaangamiza watu. Kitu alichofanya Daudi, kwa sababu unapigana na tauni utapigana nayo vipi? Haisikii. Daudi si alikuwa amezoea mamikuki na maupanga na maupinde. Sasa ni tauni inatembea. Alafu akaambiwa kuna malaika anapita ndiye analeta hii tauni. Unajua Daudi alifanyaje? Yeye alienda akatafuta mwana-kondoo safi, akamchinja, akamweka madhabahuni, akamtoa sadaka, akasema, "Eh Bwana, pokea sadaka hii, sitisha tauni." Hakuomba pale. Biblia inasema hivi, tauni ikanyamaza saa hiyo hiyo. Hapa Daudi hakuenda na Zaburi. Nielewe. Hapa alijua hapa hii vita hii sio shetani huyo hasikii kitu zaidi ya sadaka. Tukisemaga hivyo watu wengine hawafurahi. Sema mambo ya sadaka tena amekuja huko. Ndio hivyo. Na Mungu akufunulie mahali pa sadaka. Kuna mahali pengine kweli kweli unatoa. Kwani sadaka unafikiri nini? Wewe unafikiri Kornelio alipoambiwa sala zako na sadaka zako zimefanyika kumbukumbu, wewe unafikiri nini kingemgusa yule jamaa ambaye sala zake na sadaka zimefanyika kumbukumbu? Na nini kingemgusa? Sadaka zenyewe zilikuwa zinanena. Ukimgusa sadaka zinaongea. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali pengine pigana pia kwa njia zote. Sasa Daudi anaonekana hodari, lakini sikiliza Daudi anachokisema na uhodari wake. Mstari wa 7 anasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Kwa sababu kwenye vita kitu kilichokuwa kinatumika kwenye vita, walikuwa wanatumia maadui, walikuwa wanatumia farasi, tena sio mmoja, wengi. Alafu walikuwa wanatumia magari ya kukokota na farasi kwa ajili ya kubeba maaskari. Lakini sikiliza Daudi anapoingia kwenye ulimwengu wa roho, kabla hajaenda kwenye uwanja wa vita, anasema hivi, waache hao wasiokuwa na akili. Wao watang'ang'ania kutumia farasi, wao watang'ang'ania kutumia magari, maana wakituona sisi tunatumia magari na farasi, wao wanafikiri ushindi wetu uko kwenye farasi na magari, lakini sisi tuna siri nyingine. Anasema hawa wanatumia magari na hawa wanatumia farasi. Anazungumzia maadui zao, maadui zao wa Filisti. Walipoona Waisraeli wanatumia magari na farasi, wakaenda wakatafuta magari mengi sana na mafarasi mengi sana ili kuja kupigana na Waisraeli.
Lakini Daudi anawadhihaki, anawaambia kuna kitu kingine kimejificha. Ni kweli wamekuwa na magari, ni kweli wamekuwa na mafarasi, lakini sisi tunacho kitu kingine. Anasema hao wanatumia magari, wengine wanatumia farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Haleluya! Kwenye mashindano tutakayokutana nayo mtaani, kazini, kila mahali. Wakati mwingine kuna mahali unaweza ukaenda kazini, wakati mwingine ukaenda kwenye biashara, biashara zote zinafanana, kila kitu kinafanana. Ukafika kazini, sifa mlizonazo hapo ofisini zinafanana karibu zote. Wanapochagua mtu wa kupandishwa cheo wako karibu 20 na una cheti hicho hicho na sifa hizo hizo, wanaangalia tumweke nani hapo. Daudi alikuwa anajua siri nyingine iliyojificha, kwamba mahali penye ushindani wa vitu vilivyofanana kabisa kabisa kabisa, magari wanayo na una kagari kako, farasi wanao na sisi na farasi wetu, lakini anasema kinachotutofautisha, kinachotufanya tuwe tofauti, wao wanategemea hayo magari tu, wanategemea hizo farasi tu, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Haleluya! Halafu anasema wao wameinama, wao wameinama na kuanguka, lakini anasema bali sisi tumeinuka na kusimama. Sikiliza, unajua Daudi hapa anamaanisha nini? Anasema kwenye vita, tunapoingia vitani, wao wakiwa wanategemea magari, wakiwa wanategemea farasi, wanapoinama hivi tu kidogo huwa wanaanguka moja kwa moja. Lakini sisi hata kama tumeanguka, hata kama wametupiga mkuki tukadondoka chini, kitu cha ajabu watakachokiona wao, Biblia inasema sisi tumeinuka na kusimama, kwa sababu hatutegemei tu hayo magari, hatutegemei mikuki tu na panga zao. Tunalo jina la Bwana ambalo tukiwa tuko nyumbani tunalitaja kwanza kabla ya kwenda kwenye biashara. Tukiwa tuko nyumbani tunalitaja kabla hatujaenda kazini. Tukiwa tuko nyumbani tunalitaja kabla hatujaenda shuleni. Tukifika kule kweli tunafanana wote. Tena wengine wanaonekana wao wana akili kuliko wewe, lakini wewe una siri nyingine ya kulitaja jina la Bwana. Haleluya! Haleluya! Mwaka huu hiyo siri itakuvusha kwa jina la Yesu. Itakuvusha kwa jina la Yesu. Ili kujitofautisha na wengine lazima uwe na kitu cha ziada. Tunaweza kwa jina la Yesu kubadilisha nyakati zilizoharibiwa, kubadilisha majira yaliyovurugwa na mashetani. Tunayamwambia wakati na majira, kaa sawa, maana ameinuka mtu mwingine ambaye sio wale wa mwaka jana. Huyu ni nabii mpya wa mwaka 2025. Haleluya! Amekuja mtu mpya rohoni. Amina. Mwambie adui yako amekuja mtu mpya rohoni. Tangaza, sema kuna mtu mpya amekuja rohoni. Sura yake ni mpya, mambo yake ni mapya, kazi zake ni mpya, utukufu wake ni mkubwa. Haleluya! Haleluya! Nenda kang'ae kwa jina la Yesu. Nenda kastawi kwa jina la Yesu. Nenda kashinde kwa jina la Yesu. Nenda kapigane vita kwa jina la Yesu. Wewe ni shujaa kwa jina la Yesu. Haleluya! Huu ni mwaka wa kung'aa rohoni. Huu ni mwaka wa kushinda kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Daudi akawaangalia maadui zake wana farasi, akawaangalia wana magari, lakini akasema sisi, akasema sisi. Hebu sema mimi. Hebu sema mimi. Mimi nitalitaja jina la Bwana. Jina la Bwana. Haleluya. Kuna kitu utakifanya, hicho kitakutofautisha. Kuna kitu utakifanya, hicho kitakufanya ung'ae katikati ya wanaong'aa. Haleluya. Upate kibali mahali ambapo usingepata kibali. Mmefanana wote, lakini Mungu atakutofautisha kwa sababu kuna kitu kinaendelea rohoni. Haleluya. Kwa hiyo tunamuona Daudi mshindi, alikuwa hashindi tu, alikuwa anaanzia chumbani, alikuwa anaanzia mahali pa siri palipojificha. Anapigana na adui zake pale, anawapiga wale maadui kwenye ulimwengu wa roho. Anasema wewe utakaye kuja na mshale ninakushinda, wewe utakaye kuja na upanga ninakushinda kwa jina la Bwana. Wewe ambao utakuja una nguvu nyingi na kudhoofisha nguvu, hautaweza kusimama mbele yangu. Wewe ambao utainuka ukiwa kama jeshi, ukisimama mbele yangu uyeyuke kwa jina la Yesu. Ukiniona ukimbie kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo anapigana rohoni, anapigana rohoni, anapigana rohoni, anawamaliza rohoni, akitokea mwilini, akiinua mkuki hivi anawashusha, anawashusha. Kwa sababu gani? Sio yeye tu, liko jina la Bwana liko nyuma yake, iko nguvu iko nyuma yake, uko uwezo uko nyuma yake, yako mamlaka yako nyuma yake. Haleluya! Wakuone wewe, lakini nyuma yako kuna nguvu.
Wakuone wewe lakini nyuma yako kuna uwezo. Wakuone wewe lakini nyuma yako kuna mamlaka. Haleluya. Ukisema neno watu wote wapige makofi sha sha, waseme Yesu umesema. Ile Zaburi 91 kwanza mstari ule wa 5. Hebu nisome na utasoma nyuma yangu. Tunazungumza juu ya mwaka huu. Biblia inasema hutaogopa hofu ya usiku. Hutaogopa hofu ya usiku. Si unajua kuna watu hawalali. Ukishaingia giza tu anawaza hivi kutakucha saa ngapi? Nataka nikwambie mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Bwana ataachilia nguvu juu yako wewe mwenye hofu za usiku, hautaogopa hofu ya usiku. Kwa jina la Yesu pokea neno hilo, neno lililovuviwa, neno lenye upako. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Kuna mishale ya adui ambayo inaruka mchana kuleta magonjwa, kuleta mateso, kuleta vita, kuleta mikosi. Biblia inasema wala mshale urukao mchana. Kuna mishale inayorushwa kutoka katika ulimwengu wa roho kuja kwako. Huna sababu tena mwaka huu tunapojikabidhi mikononi mwa Bwana. Biblia inasema wala tauni ipitayo gizani. Kuna tauni nyingine, magonjwa yanayopita gizani, magonjwa yanayoletwa na ulimwengu wa giza kuja kwako. Hakuna sababu ya kuogopa, maana tunaye Mungu. Bwana asifiwe. Wala tauni ipitayo gizani. Hebu tusema wala tauni ipitayo gizani. Wala uwele uharibuyo adhuhuri. Ijapokuwa watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Daudi ambaye ni mwombaji, ambaye mara nyingi mambo yake alikuwa anamalizia rohoni ndio anaingia kwenye vita halisi. Daudi anatufundisha maisha halisi kwamba ni yanatakiwa yaweje. Maisha halisi ni kuanzia rohoni. Unapiga vyote ambavyo unaenda kukutana navyo kazini kwako, kwenye biashara yako, unakuwa umevianza wewe mwenyewe kusambaratisha chochote ambacho kitatokea katika maisha yako. Then unaingia vitani. Daudi anazungumza, anasema hivi, hiyo tauni inayopita usiku, huo mshale unaopita mchana, anasema utawaangusha watu wengi, na wengine ni majirani zako, wengine watakufa wakiwa wamekuzunguka. Lakini anasema hata kama watakufa wengi, lakini wewe hapa anakutofautisha. Anasema hata hivyo hautakukaribia wewe. Huo mshale unaoua hautakukaribia wewe. Hiyo tauni inayoua haitakukaribia wewe. Mwaka huu tunakataa kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kitapita usiku, kitapita dhuhuri, kitapita usiku wa manane, kitapita mchana kama mshale. Biblia inasema kinaweza kikaangusha wengi, wengine wakaanguka mkono wako wa kuume, wengine mkono wako wa kushoto. Lakini hivyo hata hivyo huo mshale, hicho chochote kitakachotokea hakitakukaribia wewe. Sema chochote kitakachotokea hakitanikaribia mimi kwa jina la Yesu. Mstari wa 10 anasema mabaya hayatakupata wewe. Sema mabaya mwaka huu hayatanipata mimi katika jina la Yesu. Unajua ndio tumeshaanza kuingia kazini wapendwa, eh? Mwaka huu tunasema mabaya hayatanipata mimi katika jina la Yesu. Tunajua mabaya huwa yanatokea ya kila aina, lakini mabaya hayatanipata mimi. Biblia inasema wala tauni haitakaribia hema yako. Hebu sema. Sema wala tauni haitakaribia hema yangu katika jina la Yesu. Tauni ni ugonjwa wowote ule, hautakaribia hema yako. Na leo tutauambia kabisa, tauni yoyote isikaribie hema yako katika jina la Yesu. Mstari wa 11 anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Sema hivyo. Sasa wewe hapo unatakiwa useme wanilinde, si ndio? Kwa kuwa atakuagizia malaika zako wanilinde pande zote. Kwa hiyo mwaka huu tunakiri kwamba Bwana atatuagizia malaika. Na ndio maana wakati wa maombi yako sasa mwaka huu lazima umwambie Bwana, yule malaika wangu. Unajua Paulo alipokuwa wakati ule walikuwa wanasafiri baharini, halafu ile meli ikapigwa ikasambaratika. Paulo aliwaambia wale watu waliokuwa kwenye ile meli kabla haijasambaratika, akawaambia malaika wangu alinitokea usiku akaniambia kwamba hakuna mtu yeyote atakayeangamia katika hii meli. Anasema malaika wangu. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume tutaona hicho kitu. Paulo anasema malaika wake. Kwa hiyo Bwana ana uwezo wa kuagiza malaika kwa mtu.
Na malaika wako mabilioni. Usifikiri malaika wako mmoja, ni wengi, ni jeshi lisilohesabika. Kwa hiyo sio ukasema malaika wote watakao tosha na mimi. Unajua tunaenda kibinadamu. Na mimi pia nipewe malaika. Yaani hawana kazi yao. Ndio kazi. Biblia inasema Mungu huagizia malaika wake wawalinde wale wamchao. Amina. Kwa hiyo na wewe utapewa malaika kwa jina la Yesu. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, sio katika njia moja. Na ndio maana kama tunataka tulindwe njia zetu zote, lazima maisha yetu yawe yanampendeza nani? Mungu. Unalo jina la Bwana. Unalo jina la Bwana. Unalo jina la Bwana. Litumie hilo, lina nguvu, lina uwezo, lina mamlaka. Hautafanana na wao kwa jina la Yesu. Mungu atakutofautisha. Amina. Simama pale ulipo, na sisi tunakwenda kutabiri mwaka huu. Tunatabiria mwaka wetu uwe mwaka wa tofauti. Na kama unaniangalia popote pale ambapo upo, huu ni wakati wa kutoa matamko juu ya maisha yako, jinsi ambavyo unataka Mungu atokee kwenye maisha yako. Hebu wakati huu nifuatishe kwa maneno haya. Hebu sema, Bwana Yesu, najiweka wakfu kwa ajili ya mwaka huu katika jina lako Yesu. Huu ni mwaka wa tofauti katika maisha yangu. Ninajua utanisaidia, ninajua utanipigania miezi yote Bwana. Naita neema yako katika maisha yangu, nifunike Bwana, nilinde kwa uweza wako. Damu yako Yesu ikanikomboe niingiapo na nitokapo, kwa uweza wa nguvu zako. Asante Yesu, kwa kuwa utanisamehe katika yote niliyokukosea. Na sasa Bwana, ninakwenda mbele za uso wako nikitamka juu ya miezi yote maisha yangu yatakavyokuwa, na iwe hivyo katika jina la Yesu, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Sasa tunakwenda mbele za Bwana, tunatamkia miezi yote kwa uweza wa Bwana wa majeshi. Tunatamka neema na nguvu, tunatamka baraka. Sitatamani kuona mtu aliyefunga kinywa, maana kila mtu anahitaji mwaka huu ukawe mwaka wa baraka. Kwa hiyo utatamka maneno ya kufanya kitokee kile ambacho unapenda. Na sasa tunakwenda rohoni katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu lipitalo majina yote, tunatamka mwaka huu kwa mwaka wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Mwaka wa kuinuliwa kwa mtu ambaye alishushwa mwaka jana. Mwaka wa kuinuliwa kwa mtu ambaye adui alimshindilia mishale. Mwaka wa kuinuliwa kwa mtu ambaye alipigwa akashindwa kutembea rohoni. Katika jina la Yesu tunatamka katika ulimwengu wa roho, silaha yote itakayoinuka katika ulimwengu wa roho haitaweza kusimama, haitaweza kushinda, haitaweza kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa tunaanza na mwezi Januari huu. Tunatamka katika jina la Yesu, siku zilizobaki katika mwezi Januari, tunatamka uweza wa Bwana, tunatamka mamlaka ya Bwana katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ya adui katika mwezi Januari, siku zilizobaki katika jina la Yesu hazitashinda katika jina la Yesu. Mamlaka ya mateso, mamlaka ya silaha za giza, mamlaka ya mapepo, mamlaka ya kichawi hayataweza kusimama mbele yangu, kama ilivyoandikwa katika kipindi cha Yoshua ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele za Yoshua siku zote za maisha yake. Nami ninatamka katika jina la Yesu, hakuna mtu shujaa, hakuna mtu aliye hodari, hakuna mtu mwenye nguvu anayetumiwa na ufalme wa giza, anayetumiwa na mashetani, anayetumiwa na mawakala wa giza, anayetumiwa na waganga wa kienyeji atakayeweza kusimama mbele ya uso wangu, mbele ya watoto wangu, mbele ya familia yangu, mbele ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Chochote kitakachoinuka, Biblia inasema silaha tulizonazo zina uwezo katika Mungu kuangusha chochote kinachoinuka kinyume na elimu ya Mungu, tukipatiliza maasi yote, kila uasi unaoinuka, kila roho inayojaribu kuinuka kwa jina la Yesu. Mwezi Januari tunakumbuka kwa uweza, tunakumbuka mwezi Januari kwa mamlaka ya kimungu, tunavuka mikakati ya adui, tunavuka mipango ya adui, tunavuka hila za adui zinazotengenezwa mwezi Januari, zinazoandaliwa kuzimu mwezi Januari ili zije zitudhuru kwenye miezi ya mbele. Tunakataa, tunafuta mipango yote Iliyotengenezwa mwezi huu Januari, mbegu za uharibifu zilizotengenezwa ndani ya mtu ili zimtese miezi itakayofuata, katika jina la Yesu. Hizo mbegu zilizopandwa na mashetani usiku akiwa amelala, zilizopandwa na waganga akiwa amelala, zilizopandwa na wachawi akiwa amelala, zilizopandwa na waganga akiwa amelala, hizo mbegu zilizopandwa mwezi Januari kwamba zilete magonjwa, zilete mateso, kwa jina la Yesu tunatamka hizo mbegu zimeharibika, mbegu za giza zimeharibika, mbegu za mapepo zimeharibika, mishale yao ya mwezi Januari imevunjwa, imekatwa vipande vipande, haitasimama, haitakuwa na uwezo, haitakuwa na nguvu katika jina la Yesu. Mwezi Januari tunatamka kwa jina la Yesu, huo ni mwezi wa kuandaa baraka za mwaka mzima, zinatokea Januari. Mamlaka ya mwaka mzima yanatokea Januari. Ndio maana tuko hapa tunautamkia mwaka tukiwa mwezi Januari, ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa uweza, ni mwaka wa nguvu, ni mwaka wa kushinda katika jina la Yesu. Maadui wote waliojipanga kwa ajili ya mwaka huu tumewatangulia, tumewatangulia, tumewatangulia mwezi Januari, tumewawahi. Hamtaweza mikakati yenu ya mipango ya miezi iliyobaki, miezi 11, kwa jina la Yesu. Rika sakarabo shandarabakaisa, mwezi Januari mikakati yenu, mipango yenu ya rohoni kwenye ulimwengu wa giza, kwa damu ya mwana kondoo haitakushinda, haitashinda watoto wetu, wala familia yetu, wala ndugu zetu, wala mtu yoyote wa familia, wala mwanamke, wala mwanaume, wala mtoto. Kwa jina la Yesu tunasafiri na watoto wetu mwezi Januari, tunasafiri na watoto wetu, tunasafiri kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna mtoto wa mshirika atakayepigwa, atakayeibiwa, atakayefungwa ufahamu katika jina la Yesu. Tunakataa, tunakata rufaa kwa damu ya Yesu, tunakata rufaa kwa damu ya Yesu. Silaha zao na mikakati yao juu ya familia za wanashalom hazitafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Chochote kile kinachopangwa rohoni dhidi ya mtu yoyote, mtu yoyote, mtu yoyote anayekusudia baya juu ya mtu mwingine katika kanisa letu, tunakataa, tunafuta, tunafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwezi Januari ni mwaka wa malimbuko, ni mwezi wa malimbuko, ni mwezi wa malimbuko, ya kwamba tumejiweka wakfu kama mwezi wa malimbuko. Hakuna chochote kitakachoinuka kikatushinda. Hakuna ufalme, hakuna mamlaka, hakuna himaya inayoshindana ikashinda juu ya kanisa hili. Wanaotambikia, wanaoweka mbuzi, wanaochinja kondoo, wanaochinja mbuzi, wakamwaga damu, wakalaani kanisa, wakalaani washirika, wakalaani watu wa Mungu, hawatafanikiwa kwa damu ya Yesu. Tunabatilisha maandiko yao, tunabatilisha alama zao za rohoni, vitu walivyochimbia chini, mazindiko yao waliochimbia kwenye ardhi juu yetu hayatafanikiwa, pale nyumbani hayatafanikiwa, kila walichopanga hakitafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunatumia silaha mpya ambayo haijawahi kutumika, silaha ya uweza wa Bwana, mamlaka ya Bwana, nguvu za uweza, nguvu zenye ajabu, nguvu za mamlaka. Imeandikwa, mtakanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu. Tena imeandikwa, tutakanyaga simba na mwana simba na joka na mwana joka, tutawaponda, tutawaponda chini ya miguu yetu kwa damu ya Yesu. Tunaponda kwa jina la Yesu kila kilichopangwa Januari ili kiendelee mbele hakitaenda. Tunakifungia milango. Kama waliweka chochote, tunakifungia milango, hakitasafiri na watu wa Mungu, hakitaenda na watu wa Mungu. Ewe ugonjwa uliyetokea mwaka jana, uliyetokea mwaka juzi, ukaja kanisani ukatembea na mshirika, kwa damu ya Yesu tunakudhibiti. Huna mamlaka ya kusafiri pamoja na sisi, huna mamlaka ya kwenda pamoja na sisi. Mwezi Januari tunakufuta, mwezi Januari tunakukataa, tunakupinga. Ewe ugonjwa, ewe mateso, ewe nguvu za giza, ondoka. Ewe laana ya familia, hautasafiri na watu wa Mungu mwaka huu 2025. Hatutasafiri na magonjwa, hatutasafiri na mateso, hatutasafiri na mateso. Tunakataa laana za familia, watoto kuvurugwa na mapepo, tunakataa kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wetu watalindwa na Bwana. Imeandikwa, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni, wala mshale upitao mchana, wala tauni irushwayo usiku, katika jina la Yesu. Rikasakarabo shindarabakuna. Tunavuka, tunavuka.
Tunavuka, tunavuka, tunavuka kwa uwezo wa Bwana, tunavuka kwa jina la Bwana. Wengine watategemea farasi, wengine watategemea magari, lakini tunakiri mwaka huu tutavuka kwa jina la Bwana wa majeshi, tutavuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Mtu wetu hatafukuzwa kazi, mtu wetu hatafukuzwa kazi, wala familia hatafukuzwa kazi, wala ndugu yetu hatafukuzwa kazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mtu atakayeshushwa cheo, sana sana atapandishwa cheo. Hakuna mtu atakayeshushwa cheo, sana sana atapandishwa cheo. Hakuna mtu atakayefukuzwa kazi. Tunaondoa kila aina ya mawakala, tunaondoa kila aina ya watu wachochezi, tunaondoa kila aina ya wakala wa giza pale kazini, pale ofisini. Tunaondoa kila aina ya mtu ambaye amekaa ofisini ili kuwaroga wengine, ili kuwafitini wengine, ili kuwafanya wengine washushwe chini. Tunamuondoa, tunamng'oa pale kwenye ile nafasi, tunamuondoa kwenye ile nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunavuka, tunaenda mwezi Januari, mwezi Februari, mwezi Februari, mwezi Februari. Tunatabiri uzima, tunatabiri amani, tunatabiri ushindi. Ewe mwezi Februari, sikia sauti ya Bwana. Hautaacha watu wako, hautaacha watu wa Mungu wadhalilike mbele ya jamii, hautaacha watu wa Mungu washindwe kupenya, hautaacha watu wa Mungu wakutane na upinzani wa kipepo kwa jina la Yesu. Ewe mwezi Januari, sikia sauti ya Bwana. Tutastawi mwezi Januari, tutakuwa na afya mwezi Januari, tutakuwa na afya mwezi Januari. Mapepo yamefungwa tayari, kuzimu kumefungwa tayari kwa jina la Yesu. Biblia inasema nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Ewe mwezi Januari, sikia sauti ya Bwana. Tutakuja mwezi Januari, tutapita huo mwezi Januari, hatutafiwa kwa jina la Yesu, hatutapata ajali wala mkosi, hatutapata balaa wala kisirani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msikilizaji yeyote aliyeko mahali popote hatapatwa na mikosi, hatapatwa na balaa, hatapatwa na kisirani. Ugonjwa uliokuwa umemtesa kwa miaka, ninaamuru kuanzia leo uponyaji pale alipo. Ninaamuru uponyaji, ninaamuru uponyaji aliyepelekwa kwa waganga, ninaamuru uponyaji aliyepelekwa kwa madaktari wakasema ugonjwa huu hauponi, ninaamuru uponyaji, uponyaji utokee majira na majira hii katika jina la Yesu. Pokea uzima popote ulipo, pokea uzima popote ulipo. Naamuru uzima juu ya afya yako, naamuru uzima juu ya watoto wako, naamuru uzima juu ya kazi yako, naamuru uzima katika kila mahali. Yesu amekuja tuwe na uzima, tena tuwe nao tele katika jina la Yesu. Natamka mwezi Januari ni mwezi wa kufanikiwa, mwezi Januari ni mwezi wa kufanikiwa, ni mwezi wa kufanikiwa katika jina la Yesu. Hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna nguvu mwezi Januari kwa jina la Yesu. Sikia sauti ya Bwana. Tunatamka huo mwezi Machi huo ni mwezi wa kuchanua kwa mtu ambaye hajafanikiwa kwa jina la Yesu. Iwe biashara, iwe kazi, iwe aina yoyote ya kitu anachofanya kwa mikono yake, tunatamka kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu ikatembee mwezi Machi, ikatembee mwezi Machi, ikifungua milango, ikifungua milango iliyofungwa na adui mwezi Machi, mwezi Machi, mwezi Machi. Tunatabiri nguvu ya uweza, nguvu ya mamlaka, nguvu ya kufanikiwa mwezi Machi, mwezi Machi. Tunatamka kwa jina la Yesu, aliye mgonjwa ifikapo mwezi Machi awe mzima, ifikapo mwezi Machi awe amefunguliwa, ifikapo mwezi Machi awe huru kwa jina la Yesu. Mapepo mnanisikia, sikia sauti ya Bwana, hamtakaa na huyo mtu tena. Agano lenu limepasuka, limevunjika. Agano la mauti, agano la damu, agano la nyama za kulisha usiku, kwa damu ya Yesu limevunjika, limepasuka, halipo. Tunatangaza kama kanisa, maandiko yametupa mamlaka, tutakanyaga nguvu za yule mwovu, tutakanyaga mamlaka yake, tutakanyaga silaha zake, tutakanyaga mishale yake kwa damu ya Yesu. Aina ya magonjwa yanayopitia kwenye vyakula, kwa damu ya mwana kondoo hayatatudhuru. Magonjwa ya vyakula, high blood pressure, sukari aina yote haitatudhuru, maana imeandikwa tukila vyakula havitatudhuru, hata tukinywa sumu kwa jina la Yesu hazitatudhuru tena, hazitatudhuru kabisa. Ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba mtakula vitu vya kufisha wala havitawadhuru. Tutakula vyakula vitatudhuru kwa jina la Yesu. Tunakataa madhara kupitia kwenye maji, tunakataa madhara kupitia kwenye vinywaji, tunakataa madhara kupitia kwenye hali ya hewa, tunakataa madhara kupitia kwenye aina yoyote ya chakula kwa damu ya mwana kondoo. Sumu za aina yoyote hazitamdhuru mtu yoyote wa kanisa letu kwa damu ya mwana kondoo. Tunaingia mwezi wa nne, mwezi Aprili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatamka robo ya mwaka mwezi Aprili. Ewe robo ya mwaka mwezi Aprili, tunakutamkia uweza wa Bwana, baraka za Bwana. Mtu Ataingia na kutoka akiwa anang'aa. Mtu ataingia na kutoka akiwa amefanikiwa. Mtu ataingia na kutoka akiwa amefanikiwa. Watoto wetu watafanikiwa kwa jina la Yesu, watafanikiwa, watafanikiwa. Maandiko yanasema nitakuokoa wewe pamoja na nyumba yako. Maanake anatuokoa na nyumba yetu na watoto wetu kwa jina la Yesu. Hakuna mtoto atakayekuwa kilema, hakuna mtoto atakayepata balaa, hakuna mtoto atakayepata kisirani. Walioko mashuleni tunatabiri uzima, tunatabiri amani pale shuleni, watakuwa bright, watakuwa na akili, watakuwa na akili kwa jina la Yesu. Mashetani wote tunaopanga mikakati juu ya watoto wetu, tunasafiri nao rohoni, tunasafiri nao rohoni kwenye ulimwengu wa roho, tunaenda nao, tunaenda nao. Hata wakati wa Misri, kutoka Misri kwenda Kanaani hawakuacha kitu, walisafiri na watoto wao. Tunasafiri nao, tunasafiri nao watoto wetu, tunasafiri nao kwa jina la Yesu popote walipo, tunasafiri nao. Mwezi Aprili tunasafiri nao katika jina la Yesu. Twende mwezi wa tano kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hata kuwepo mwanamke tasa asiyezaa, hata kuwepo mwanamke asiyeolewa kwa jina la Yesu. Tunafungua vifungo kwa mabinti wote, tunafungua vifungo kwa vijana wote, wenye kuoa wakaoe, wenye kuolewa wakaolewe. Vifungo vya aina yote, vifungo vya ndoa, vunjika, vunjika mwezi wa tano, pasuka, pasuka vipande. Hauna mamlaka ya kusimama mbele ya binti huyo. Huyo binti tumemfungua. Mwaka huu ni mwaka wake, mwaka huu ni mwaka wake. Hataugua, hataachwa, hatatelekezwa, ndoa hazitavunjika kwa jina la Yesu. Wanaume wanaotangatanga tunatamka mwaka huu lazima warejee, lazima warejee kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Mungu atampa mke ambaye ametoka kwake, Mungu atampa mume aliyetoka kwake. Alichokiunganisha Bwana mwanadamu hawezi kukitenganisha, wala mapepo wala kuzimu haiwezi kutenganisha. Tunakataa roho za mauti, roho za mauti kanisani, roho za mauti mtaani, roho za mauti kwenye familia, roho za mauti kwa jina la Yesu. Hatutafiwa. Tunakataa roho za kufiwa, tunakataa roho za kufiwa, ajali, mikosi, magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa ya kutengenezwa, magonjwa yanayotengenezwa na watu, magonjwa yanayotengenezwa na washirikina, magonjwa yanayotengenezwa na kujifanya ni magonjwa ya hospitali, tunayateketeza. Hayatasimama mwaka huu mbele yetu, hayatasimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.